Hapo tunaongea mambo mangapi jamani? Mambo mangapi? Mangapi? Jambo la kwanza ni afya ya mwili. Sema afya ya mwili. Jambo la pili ni afya ya akili. Jambo la tatu ni afya ya uchumi. Umeona? Uchumi, akili, mwili. Sisi ni wababe wa afya ya mwili. Umenipata? Sisi hiyo ndio sehemu yetu. Mwanaume ana changamoto ya tezi dume, mwanaume ana changamoto ya nguvu za kiume, uzazi, mwanaume ana changamoto sijui ya fungus kwenye korodani, sijui maotea, anapata solution siku hiyo, anajua namna ya kutatua changamoto hizo. Umenipata eh? Mwanaume ana changamoto ya pressure, sukari. Hiyo yani hiyo sehemu yetu. Lakini kuna sehemu mbili ambazo ni za muhimu sana. Okay, sehemu ya pili ni sehemu ya sometime afya ya mwili ya mwanaume inaweza kapelekea akapata changamoto ya afya ya akili eh? Unajua maana ya afya ya akili? Afya ya akili maana yake ni kwamba madhoruba ya nje yanakuathiri kiasi kwamba unashindwa kuhandle. Umenipata? Unashindwa kuhandle. Umeshasikia mwanaume ameachwa na mwanamke, hawezi kumwacha. Yaani mwanamke, yani mimi sikutaki bana. Sema Fatuma, mimi tafanya nini mimi Fatuma? Hauja kukutana na mwanaume aina hiyo? Sio hapo hao. Yaani yeye ameachwa lakini hataki kuacha. Umeshakutana na mwanaume ambaye amemfumania mwanamke lakini anasema bana mimi bado nakupenda. Umeshakutana na mwanamke naye mwanaume naye? Ah, swali hapa. Umeshawahi kusikia mwanaume amemfumania mwanamke alafu huyo mwanaume tena baada ya kumfumania mwanamke ameondoka akaenda kumtafuta mwanaume aliyetembea na huyo mwanaume akamfanyia mambo mabaya huyo mwanaume? Umeshasikia eh? Lakini mbaya hii hapa, umekutana na mwanaume ambaye amekugundua kwamba mtoto sio wake, okay? Alafu akawaua wote familia nzima, au amefumania au amefanya nini, akaua familia nzima. Umeshasikia hayo makesi? Hayo ni makesi yanaitwa afya ya akili. Maanake mwanaume huyo dhoruba zikitokea katika maisha yake anashindwa kuzihandle, zinatoka out of control. Umenipata? Anajidhuru yeye, anadhuru familia yake. Umenipata? Okay? Sa, kuna wanaume ambao wanawaza kujiua, kuna wanaume ambao wanaona maisha hayana maana, hawana cha kupoteza, maisha hayana maana, ni bora wangekufa tu. Umenipata? Hata kwa sababu wanapata changamoto fulani. Lakini kuna wanaume wapo ambao walipata changamoto utotoni. Ukiwa mtoto unakuwa huna control. Umenipata? Hata imetokea sasa umekuwa mtoto huna control ile wala lile, wazazi wakiwa hawajui, wamesema bana, mgeni amekuja bana, nani anko? Akachukua kadogo, katoto kadogo kana miaka 6, kakaenda kulala na anko. Kumbe yako ana upwiru. Akakapelekea moto kale katoto. Kwa sababu ni aibu, yule anaficha. Umenipata? Anabaki nayo hayo maneno, hayo mambo yanamla ndani, yani ndani anasema ah, anko alinipelekeaga moto. Siwezi kumwambia baba, siwezi kumwambia mama. Nimekuwa mwanaume mtu mzima sasa hivi, lakini ile inaniumiza sana kupita kiasi. Okay? Yani inabaki mtu anayo inamtafuna ndani kwa ndani, humo anakuwa hajisikii vizuri. Kwa hiyo wanaume wanapitia mambo mengi sana, machangamoto mengi, wanaume wanaachwa, wanaume wanaumia, lakini jamii inamwambia mwanaume kuwa strong, wewe hutaki kusema chochote, mwanaume usilie bana. Unalia nini wewe? Unalia kama mwanamke bana. Kwa mwanamke ndio dhaifu, mwanaume anatakiwa awe imara, haijalishi anapitia nini. Kwa hiyo inawafanya wanaume wengi wawe na matatizo ya akili, wengi wanaume wanaongoza kupata makesi makubwa, wanaume ndio wanaongoza kuwa jela, wanaume ndio wanaongoza kuwa kwenye vichaa zaidi. Kwa wanaume jamii imemdesign anatakiwa awe strong, awe imara, yeye hisia zake asiziseme nje. Kwa hiyo ni siri. Kwa wanaume wengi wanapitia mambo peke yao, yani yeye mwenyewe tu. Mimi mwenyewe nimepitia, nadhani watu wengi wamepitia yani. Unakuwa uko peke yako pale, sasa huna hela, unafanya nini? Kwa hiyo unabidi tu utembee kwa mguu kwa sababu unajisikia vibaya. Wewe ndio mwenyewe jamani. Kwa hiyo sasa hiyo imetokea kwa wanaume wengi sana. Sasa siku ya tarehe 26 hapo Deluxe tunaongelea hayo mambo, tunazungumza. Tutakuwa tuna watu wawili, speaker wawili. Speaker wa kwanza ni Deus Kambi, speaker wa pili anaitwa Cosmas Madulu. Atakuwepo. Wale jamani ma psychologist na kadhalika. Inawezekana usiniambie mimi, okay, ila ukaongea na yule kwa sababu ni kazi yake, akakusaidia. Sasa kazi yako ni nini? Kazi yako ni moja tu. Walete wanaume. Kama wewe mwenyewe ni mwanaume, njoo kwenye semina. Lakini walete wanaume wengi kwenye timu yako, waje wagundue, wanaona haya mambo yanatokea. Kwenye familia una mtoto mdogo amemaliza chuo. Chukua mfano wewe ni mtoto wa kiume wa kwanza kwenye familia. Umesoma kishenzi, ulikuwa unajua elimu ndio ufunguo wa maisha. Ukasoma, ukafaulu vizuri, afu ukaja kwenye ulimwengu wa kazi pale, ukapata kazi ila mshahara 400,000. Afu maza amekusomesha pale na dingi, wamekopa kishenzi. 400,000 hapa huwezi kusurvive. Afu una madogo zako wengine wanne. Alafu una kafamilia.
Unajikuta tu umechanganyikiwa automatic. Expectations zilikuwa ni kubwa, umenipata? Na yeah, lakini vile vile sasa hivi kuna social media. Hata mimi Mwijage nimemnunulia mke wangu gari. Okay? Mimi nimeanza kufanya biashara miaka 8 iliyopita ambayo biashara naifanya sasa hivi. Lakini mimi nimeanza harakati za kufanya biashara na kufeli kabla sijakutana na hii biashara ambayo naifanya sasa hivi. Nimekomaa zaidi ya miaka 5 bila matokeo yoyote. Ukijumlisha tano jumlisha nane ni ngapi? Miaka mingapi? Kumi na ngapi na tatu. Mwaka 2025 ndio nimemnunulia mke wangu gari. Maana yake sasa mtu anasema hivi, ah, jamaa amepatia mwanangu, kanunulia mke wake gari milioni 22, muona jamaa anakaa nyumba kali na nini. Sasa mimi ndio nani? Angalia mimi kijana, mimi na miaka 38 hapa. Okay? Kuna dogo ana miaka 22, kuna mwingine ana miaka 25. Kuna mwingine ana miaka labda 30 basi. Umenipata? Kwa sababu mimi na miaka 30 sina direction yoyote, sijui nafanya nini. Mimi nakutana na Ibra na miaka 30, afu sina hela, nashangaa. Maombi yangu ni haya: Mungu, naomba unisaidie nipate kitu ambacho kinanilipa shilingi 50,000 kwa mwezi. Nipate 50,000. Yaani mbona mimi sina hela? Nauli nahangaika, kila kitu nahangaika. Nilikuwa nimejibanza kwa mdogo wangu anaitwa Dako Chazi au Skymoka, anauza viatu. Sasa hivi Kariakoo, ni mdogo wangu. Yeye ni accountant, alikuwa analipwa mshahara kidogo, umenipata? Afu tena hapo kuna mshikaji wangu mwingine ambaye ni rafiki yake na ni ndugu yangu lakini vile vile.